Na akajua kabisa hili bila kuliweka sawa linaweza likazua mgogoro, lakini viongozi hawakutaka hivyo, wametaka tusemee nje. Sasa mimi nishaona mapungufu haya, sawa bwana, wale washafanya kitu kama kile na uchaguzi washafanya. Wewe unataka mimi nizungumzie wapi? Si lazima nizungumzie nje. Sasa kama kuzungumzia nje, sikutaka mimi kuongea katika vyombo vya habari. Ndio maana mimi nikaenda kumuona moja kwa moja Engineers. Tutete hili. Engineers baada ya kutoa matusi yale. Maana kishakwambia mtu mzima kwa kwambia wewe tapeli tu nini kwenye simu, ni kwamba tayari kisha kutukana. Huna haja kumfuata, ndio tukaenda kufungua kesi. Kwa hiyo wao ndio waliochukua ile kesi wakaisambaza kwenye vyombo vya habari, na wameisambaza kwa njia ya kupata pesa. Sawa? So media ya Yanga ili kupata pesa lazima waumize vichwa kuchangamsha wanachama au wapenzi waingie katika mitandao, sawa bwana, ili wapate kuvuna. Nadhani story ya Aziz Ki uliona story yake? Aziz Ki kasajiliwa muda mrefu.
Si alikuwa amekuja kusajiliwa sasa hivi, amekuja kusaini.
No, kasajiliwa muda mrefu. Aziz Ki baada ya ligi tu kwisha, not for sale.
Si tuliambiwa kwamba anasubiria atasaini lakini bado hajasaini.
Ni lazima waambie hivyo. Tutatengeneza vipi ile hela pale? Kwa hiyo ni story ambayo imetengenezwa. Hajasaini, asilimia zake ndogo sana kusaini watu, matimu chungu mzima yapo nini nini nini. Watu vichwa vinauma. Yanga wanasema kwa nini aondoke? Simba anasema da, huyu bora aondoke. Kwa hiyo Simba na Yanga wote wakawa katika mitandao.
Ndio. Sawa sawa.
Unaona, kuwepo katika mitandao na kulipa ile bando yako, kitengo cha habari cha Yanga kinapata hela. Shida mwana, sikuliona baya hili. Lilikuwa zuri tu, sio mibuni, lilikuwa zuri tu.
Vizuri.
Lakini lilikuwa baya upande wangu mimi. Kwa sababu wale story ilivyokwisha ile, ikawa hakuna story nyingine kwa tatu mchomekee huyu mzee. Ile kwangu ndo mbaya.
Okay.
Kwa sababu wewe tayari unanigombanisha na umma.
Na watu wote wa Yanga.
Na watu wote. Hebu fikiria sasa umma wa Tanzania mpaka bara kokote wananipigia simu. Mzee Magoma vipi bwana, mzee Magoma nini? Wengi wanataka kupanda basi, tunakupanda basi, tunakuja tukodi basi, tuje kuuliza pale club kuna nini tena mzee Magoma huku Yanga inakwenda vizuri bwana unakuwa. Mwingine haulizi kuna nini, mwingine akifika ni tusi. Mwingine akifika mimi serikali, wewe hujui kama Yanga serikali. Unajua? Lakini wakati unazungumza wewe hujui kama Yanga serikali. Na sasa kama Yanga serikali, kuna mimi timu gani? Si Yanga? Na mimi serikali.
Si ndio kawaida, kila mtu ni serikali.
Kama Yanga serikali na mimi serikali. Timu yangu mimi Yanga. Uliza hoja ya msingi ni kujibu. Sawa bwana? Usitoe kashfa au vitisho, haipendezi. Tuko katika meli moja. Hatakiwi mtu kuitoboa, tukitoboa tunazama wote.
Lakini nitaka tuzungumzie na hili. Unaizungumziaje ile Yanga kabla ya haya yaliyofanyika sasa hivi? Haina muundo wa huu uongozi uliopo sasa hivi. Ile Yanga unaizungumziaje? Hapa nyuma tuliona Yanga haijachukua kombe miaka 4, Simba wanachukua mfululizo mara 4. Yanga haichukui. Unaizungumziaje ile Yanga kwanza yenyewe kabla ya hii na sasa unaizungumziaje hii?
Yanga ya nyuma ilikuwa haina wachezaji wazuri. Na nini ambacho kilikosekana wachezaji wazuri ni kwamba mtaji, yani pesa, Yanga ilikuwa haina. Ni lazima iwe hivyo. Sawa bwana? Yanga aloingia hii, wao viongozi hawaumizi vichwa. Sawa? Walikuwa huko wanachukua mikono naweka hivi. Huko anachukua, huko anachukua, huko anachukua, huyu kampuni kaja anatoa hiki, kampuni anatoa. Kuna unafuu. Wewe unadhania bila hata yule JSM kuwepo, hawa wadhamini tu peke yake kama ungekuwa katika Yanga ile ilikuwa ile ambayo ya Zaela ingesimama. Lakini wale walikuwa hawana hata senti 5 sasa.
Lakini kinachotokea ni kwamba kwani nini imekuja kubadilika haya mazuri yanayoonekana sasa hivi kwamba watu wengi wanakuja, wadhamini wengi wanakuja, si ni kwamba labda hawa viongozi waliopo sasa hivi ndio wanafanya sana hiyo kazi?
No. Wameikuta Yanga imetulia. Sawa? Ni lazima tumsifu hata akiwa na mabaya yake. Marehemu Yusufu Manji. Alipigika sana katika swala hili. Ndani ya miaka miwili anasuluhisha mgogoro wa Yanga. Mpaka Yanga wanakaa pamoja. Kwa hiyo viongozi waliokuja pale wamekuta Watu wote tuko letu hili. Sawa? Tunalia tu kwamba uongozi tutaupata wapi? Ela tutapata wapi? Basi tulikuwa tuangalie mgogoro pale.
Ndio. Kile ndio.
Tulikuwa tunaangalia timu yetu inadhalilika, ila tutapata wapi? Basi. Umeona? Sasa hawa kuingia kwao wamekuta Yanga imetulia. Hii hela hii unaona si unapata ile hela hii. Na hili swala linaulizwa kwangu mimi. Sasa hivi watu washagawanyika vile vile. Sawa? Uelewa, kwa sababu kwanza watu sasa hivi wanaanza kuelewa zile simu za matusi matusi hazipo. Wanafahamu mimi ninachokizungumza nini? Si mimi ambaye ninataka hili swala liwe hivi. Sawa? Ni viongozi wenyewe ndio wametaka hili swala liwe hivi. Mimi nimkaribisha meza, tukae mezani na viongozi, kwa sababu ili lisitugawe sisi tukaonekana sisi hatuna maana. Ushaelewa? Tukae mezani tulizungumze hili kama vile vilivyokuwepo pale vyote vile vya mahakama nilivyokuwa nimevichukua kule. Tunakaa kwenye meza, bwana hiki tuondoa hiki, ondoa hiki, ondoa hiki, basi
Sio kugombana.
sio kugombana.
Lakini vile vile kusio na udikteta.
Na ndio maana yake ndio udikteta, ndio maana hivi vipengele hivi vya kurekebishwa na ambavyo ndio udikteta wenyewe sasa. Ondoa hiki. Hapa kuna mwenyekiti. Sawa bwana? Hapa kuna wawekezaji na sisi tuwemo. Sawa bwana? Hili swala la kuingia watu watano watano li hatulitaki, inatakiwa wanachama wote tuingie, kwa sababu tukishaanza kuchukua wanachama watano watano ina maana tunaanza kubagua. Sawa ndugu yangu, wewe unakuja kwangu mimi Mzalamu ndio mwenye mji. Lakini nikikuuliza utasema mimi Msukuma. Nimekubagua hapa? Umeingia, umetaka story, unapata nini? Ushaelewa? Sasa tusibaguane, yule Msukuma, huyu Mzalamu, huyu kabila, hatuzaliani. Sawa? Na ndivyo sasa inavyofanyika. Huyu ndo mwanachama watu watano, hawa sio wanachama. Wanakuambia oh, kisingizio kwamba wanatufanya kama watoto wadogo vile. Tuko wanachama 80,000, tutawaweka wapi katika ukumbi gani? Wewe umesoma shule, babako kakusomesha mpaka umekuwa mwanahabari. Na umepewa kitengo pale Yanga, unatakiwa ubuni mbinu. Sawa, kama hawa wanasema lazima waingie hawa 80, nitawaweka wapi? Buni mbinu hawa uwe nao.
Kama mnavyofanyaga kwenye mechi, mpo 80,000 lakini mnaingia.
Umeona? Umiza kichwa. Nyinyi sasa hivi mnajua kabisa kuna mitandao ya nini ya boom meeting. Nini eh? Hey, mtu kwa Mwanza huko anauliza swali lake. Yuko Mwanza anapiga kula.
Zoom inaitwa Zoom.
Zoom Yuko Mwanza anapiga kula. Akiwa Mwanza. Sasa mnashindwa kutengeneza hiyo. Na mmetaka wenyewe kwamba Yanga tunataka iende kisasa. Sasa usasa gani mnafanya? Usoni mnasema usasa, huku nyuma mnajifanya madikteta. Haiwezekani, ile Yanga yetu bwana, yetu wote. Takiwi kutoka mtu pale.
Haya, kuna huu ushindi makombe ambayo umeyachukua sasa hivi sasa. Ili nalo nalionaje kwamba ndio kuna mapungufu lakini kwa sasa haya yanakuja makombe mnachukua, mmewapiga Simba 3.
Yani kifupi tu ni kwamba Yanga inakwenda vizuri. Yanga ina viongozi wazuri. Sawa? Kiutawala ndo inakwenda vibaya. Sawa? Tukienda katika kitengo cha football tukiangalia tu Yanga inakwenda vizuri. Kiutawala tu ni marekebisho tu, 1 2 3, kusikia hawa watu wanazungumza nini. Kina faida gani kitu wanazungumza na Yanga? Kina faida. Huwezi kwenda katika soko la hisa bila kuwa na mwenyekiti. Mwenyekiti ndo anayobeba wanachama wake. Sawa? Engineer Hersi katoka GSM kaja kuongoza Yanga, sawa? Lakini kutakuwa na mgongano hapa baadaye wa kimaslahi. Atasimama upande gani? Atasimama kwa tajiri, atasimama Yanga?
Okay, kumbe kuna kitu kama hicho.
Sasa wewe uliona hilo?
Sawa. Okay.
Liangalie hilo kwa mapana yani. Huyu ni mwajiri wa GSM. Sawa? GSM kamtoa huyu aje kuwa rais wa Yanga. Kesho kutakuwa na mgongano wa kimaslahi. Huyu rais atasimamia wapi? Kwa mwajiri au klabu kwa wanachama? Lazima asimamie kwa mwajiri wake. Sawa? Watu hawaoni pale mbele, lakini mimi naangalia pale. Ni kwamba unapowapunguza wanachama na baki watano watano. Sawa? Kuna uwezekano mkubwa huyu akaichukua ile klabu. Sawa sawa. Kwa sababu hapa umeacha wanachama 300 tu. 300 hawa kuwaonga kutoa rushwa Ni kitu kidogo sana utaonga. Je, tukiwa wengi kama hiyo milioni hiyo 80,000 unaweza ukaonga? Utamuonga nani? Kila mtu anakuja na akili yake huko. Huyu kasa anazungumza hiyo, utaweza kuonga? Inabaki mali iko kwa wanachama, lakini hapa kuna 90% ya Yanga kuchukuliwa na mtu mmoja kwa mali yake yeye.
Na hilo ndo ambalo hutaki.
Ndio sitaki hilo. Hiyo ndio sitaki. Nawaambia wanachama wajue hilo. Mimi nawaweka wazi, watakaponiona wakiniona mbaya, wakiniona vipi, lakini kuzungumza mimi nitazungumza. Ni haki yangu ya msingi mwanachama kuongea. Na haina wakati wa kusema kwamba wakati huu wakati huu, haina wakati. Wakati wote unapotokea bao unatakiwa ulizungumzie. Ila busara yangu mimi ndio maana mimi nikaiweka chini ya carpet. Sio bwana? Busara ndio ambayo mimi ilinifanya mimi niweke chini ya carpet. Umeelewa hilo eh? Kwa mantiki hiyo ni kwamba hapa natakiwa kiuongozi, management ambayo vile wanavyoongoza wao hawaendi vile inavyotakiwa. Hawaendi vile inavyotakiwa. Wanakanyaga kanyaga katiba, wanatumia nguvu kubwa, wanatumia wote. Mimi sasa hivi sijakwenda klabu muda mwingi sana, sawa eh? Lakini nikaenda pale klabu siwezi kuingia kwa sababu nilimuona Mwaipopo kaenda kama nimezuiwa kuingia klabu. Kazuiwa kuingia klabuni kwake. Salam. Sio bwana, kazuiwa kuingia klabuni kwake.
Na kinachofanya azuiliwe?
Sasa ile klabu anakwambia kuna utaratibu mpya, ukaandike pale unakwenda kufanya nini ndani nini. Sasa yani kila ukiangalia unakuta hivi vitu hivi haviingii kichwani. Vilabu vimeundwa na wazee wetu, Vimeundwa na wazee wetu, ni kufa na kuzikana, watu tuwe tunajuana. Yani mimi pale klabu kama makutanisho yako wewe na mimi. Mimi wewe ukija club kama pale wote tunaingia pale, tunapiga story, tunacheza draft, tunacheza kelam, si ndio eh? Ndio ukubwa wa kujuana mimi na wewe. Sasa mzee Magoma, bwana mimi kuna 1 2 3 nini nini. Mimi mgeni bwana, nataka shamba kununua, nitanunua wapi hapa nitapata bwana? Mimi mwenyeji bwana. Tena nikupeleke kuna mzee fulani anauza shamba. Ndivyo unavyokwenda, usiwaplaganishe watu, kuwaplaganisha watu kila mtu anakwenda nafia kwake, watu hawazikani. Na ndicho anachokifanya huyu kwamba mimi nikiwatupa pembeni huko, kifo utasikia kwa huyu kafa, yule kafa, yule kafa, watabaki watoto wadogo. Hao watoto wadogo mimi lazima nichukue hii club. Kwa sababu wao wanataka magoli tu. Hawa Yanga magoli. Wanataka magoli tu. Yanga ipo. Wao wanataka magoli tu. Hawaangalii yale majengo yamejengwa na wazee wetu, hawaangalii. Hivi wale wazee waliojenga, kama wangetaka kuuza, si wangekuwa shauza. Kama tuachie sisi kama rasilimali. Kwa nini sisi tuuze?